Ilikuwa ni tarehe 9 mpaka 12 kusherehekea miaka 20 ya chama cha ODM. Unaona hilo bango hapo hivyo, unaona eh? Hilo bango hapo hivyo. Miaka ngapi? 20. Yeah, so mzee amepumzika na nilikuwepo Mombasa nikitangaza michezo kadha wa kadha, michezo kadha wa kadha kati ya Gor Mahia, Shabana, Leopards na Bandari. So ndio leo siku hiyo amerudishwa nyumbani kutoka India, Agwambo. Unaona eh? Ya magari haya ni matawi hizo. Hizo ni kumenzi Raila Odinga. Unaona hizo matawi hizo kuashiria kwamba ndio mwili wake umefikishwa nyumbani leo hii kupitia ndege ya KQ 001 R001. Ni pigo kuu ndio, lakini pia ni ona jamaa anapata kichapo pale kutoka kwa watu wa bodaboda. Jamaa anapigwa ma angothita ma V. Da. Noma sana bana. Wewe atabaki bila meno. Inaitwa maisha. Kama ni mwizi ule bana anapanguswa panguswa kidogo. Ya katikati mwa jiji kuu la Nairobi, wengi wa wananchi wameelekea katika uwanja wa Kasarani kwa ajili ya kutazama mwili wa hayati Raila Amolo Odinga. Na maduka mengi katika katikati mwa jiji kuu la Nairobi, maduka mengi yamefungwa. Ya, kwa hiyo shughuli kidogo imepungua, maanake hapa ni katikati mwa jiji. Hii ni Kencom, ile nyingine ni Hilton Hotel. Unaweza kuona barabara ambayo ama ni eneo ambalo siku zote na shughuli nyingi, lakini kwa sasa ya wengi unaweza kuona wanabeba matawi na kuna fimbo, matawi na kadhalika, ishara tosha kwamba wanamwomboleza hayati Raila Amolo Odinga ambaye amewasili ama mwili wake umewasili leo kutoka India, mahali ambapo alitangazwa kupoteza maisha ama kuaga dunia. Kwa hiyo itoshe kusema serikali imewajibika pakubwa kutuma ndege aina ya KQ, na pia vile vile tuna Ya kuwa ni msiba wa kitaifa, na tumeshuhudia wanajeshi hata hivyo wakipiga foleni tangia mida ya saa 11 asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta. Na itoshe kusema pia vile vile wamehusika pakubwa wanajeshi katika taratibu zote hizo za kupokea mwili wa hayati Raila Odinga. Kwa hiyo imekuwa ni msafara ama mlolongo ama msafara mkubwa sana wa wafuasi pamoja na wakuu serikalini, viongozi mbalimbali wakisindikiza mwili wa Mheshimiwa Raila. Ulipaswa kuingia katika makafani ya Ali na kisha hatimaye katika bunge, lakini bunge ilikuwa imeratibiwa wananchi wangepata fursa ya kuweza kutazama mwili wake pale, lakini sasa kutokana na umati mkubwa shughuli hizo zikahamishiwa katika uwanja wa kimataifa, uwanja wa michezo wa kimataifa wa Moi Kasarani hapa jijini Nairobi. Kwa hiyo tutakuwa tunazidi kupata mengi kuhusiana na msiba huu, msiba nzito katika taifa la Kenya, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini zaidi ya yote ni kwamba mbuyu umeanguka na kwa kweli umri umesonga, na katika hili tunapaswa kusema kwamba mzungu anasema we should celebrate, kufurahia maisha ya hayati Raila Odinga na mchango wake katika kufanikisha utawala bora kwa njia ya kidemokrasia katika Jamhuri ya Kenya. Hii ni Bonga Tube Media, popote ulipo, bila shaka usisite kusubscribe pamoja na Habari 254 kwenye social media platform zetu zote, YouTube, Facebook, TikTok na kadhalika.
Mr. Raila Amolo, 80 years old, former Kenyan Prime Minister, was brought to our casual emergency medicine today morning at 8:20 a.m. With a history of sudden collapse during his morning walk at Sreedhareeyam, which is an Ayurvedic hospital close to our place. Then itself, they had started CPR, that is cardiorespiratory resuscitation, and he was brought with a CPR, active CPR. His doctor and security were with him, and we continued CPR and did emergency intubation, that is putting a tube in the respiratory system, trachea, and continued CPR along with other resuscitative measures. Initially, there was no pulse or BP recordable, even palpation-wise. So we, after doing intubation with continued CPR, we shifted the patient to our ICU with all the staff and the facilities. In ICU, after some time, we could get some rhythm. On the monitor, it showed ST elevation in the ECG leads, in the anterior leads. Plus, we could see regional wall motion abnormalities, that is reduced movement of One artery territory, that is LAD territory, there was hypokinesia. This means there is less movement in that area. So after stabilizing him with some IV fluid and all, we just give him an injection, that is injection reteplase, for dissolving the clot if it is there in the coronary arteries. And we could see him with a significant edema of the right lower limb, right leg. When we means whatever information we got from the follow, means doctor was, he was a diabetic, hypertensive, chronic kidney disease patient. He had right lower limb DVT, for which he was put on IVC filter. And recently he had a thin subdural hematoma. Last Saturday when it was done, that was almost very thin. And the neurosurgeon was the doctor who was with us in the ICU and who followed the patient from, accompanied the patient from Sreedhareeyam. So after discussing with him, we went ahead with the thrombolysis with the injection reteplase. Even we continued CPR, that is from 8 o'clock in Sreedhareeyam till 9:52 in our ICU. With all other ACLS criteria, we continued CPR. In spite of our very sincere, very continued CPR and other measures, we couldn't make him survive. So we are very sorry to inform that he is no more with us, and our very sincere condolence and prayers for his family and for the Kenyan people. That's what happened.